Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yetu ya KazikaziTV. Na leo katika pitapita zangu nimekuja maeneo ya Fordsburg hapa kuja kuwaona ndugu zetu ambao wanatoa huduma za usafirishaji, wanaitwa Classic Coach. Classic Coach ni moja kati ya brand za mabasi ambazo zinasafirisha Watanzania, umeona bwana, na mataifa mengine yote ya East Africa na Africa in general kuwapeleka nyumbani, au sio bwana, au kutoka nyumbani kuja nchini Afrika ya Kusini. Kushoto kwangu hapa nimekutana na mmoja kati ya ndugu zetu ambao wako hapa kwenye Classic Coach. Labda ujitambulishe ndugu yangu, unaitwa nani na una cheo gani?
Kwa majina naitwa Harith Amir and I'm the supervisor of Southern Classic Coach hapa Johannesburg. And since we started operating in South Africa, kama mwezi wa pili tulihangaikia ofisi, then our first trip was in March. Na nikwambieni tu labda, this is more than a company, maana we operate across many countries and ni kama community. Tumeajiri watu zaidi ya 2,000 kwenye mataifa yote na tumezoeana, ni kama familia, ni familia kubwa yani. Yeah.
Naona kweli ni familia kubwa. Kuna ndugu zangu hapa, naona makaka zangu, wajomba zangu, wakina Majani na wengineo wengi wako hapa. Kwa hiyo you guys are doing a good thing, eh? Yani safi sana. Na kulia kwangu hapa niko na kiongozi. Je, unaweza ukatuambia majina yako na cheo chako au unatoa huduma gani kwenye kampuni?
Kwa majina mimi naitwa Lihaki Huseni, mimi ni driver wa basi na kazi yangu mimi ni kuchukua abiria kutoka hapa South Africa kuwapeleka Tanzania.
Bana da, nimekutana na watu muhimu sana. Umeona bwana, huku kushoto kwangu niko na supervisor, huku kulia kwangu niko na dereva mwendesha chombo. Mimi nataka utanipo, yani kuna kipindi nataka tuje tufanye, yani uniambie heka heka za njiani na nini, umeona bwana, kwa sababu wewe ndo unabeba vyombo na watu. Kwa hiyo na nimefurahi sana kuweza kuzungumza na wewe. Je, kuna kitu gani ambacho unaweza ukazungumzia ndugu yetu bwana supervisor? Una supervise vipi kwenye in terms of kwa hapa, yani kwa South Africa, yani ni kitu gani ambacho mnaangalia mostly au kitu gani ambacho nyie hamwezi kubeba?
Kwa sasa since we are just starting, we focus, hatuchagui yani. We kama una mzigo wako, as long as it's legal na inaruhusiwa kwenye nchi ambayo unasafirishia, that's it. Na uzito tutapima, tutakufikishia mpaka unapohitaji nini huo mzigo wako. And labda niwaambieni, tunahisi kuna watu watafikiria kwamba inachukua wiki, labda muda mrefu, lakini tunatoa gari kila Jumapili. By Jumatano asubuhi utakuwa una mzigo wako, inategemea na how urgent you are. By Jumatano utapata mzigo wako, na kama upo Kongo Lubumbashi, it will only take a week, maana we have to connect na Dar es Salaam. Yeah, na watu wengi itakuwa wanajiuliza Classic mbona sijawahi kuisikia, mbona ni kampuni mpya au? Lakini since we started operating mwaka 2003, mimi ni mdogo bado hapo. Kuna watu wa humu humu kwenye kampuni yetu kama dereva yake hapo wamesaidia kutulea mimi na ndugu zangu mpaka sasa hivi tupo tunaendeleza kukuza kampuni. Yeah.
Sawa sawa. Da bwana, hawa jamaa wameanza tangu 2003. Yani just imagine wamekuwa kwenye game kwa muda kiasi gani. Mimi naweza nikasema tu kuna Classic nyingine ambayo nilishapanda mimi, there was a time nilisafiri, nilikuwa nakuja Afrika Kusini. Are you guys related na hiyo kampuni ya Classic nyingine hiyo au hii ni Classic ipi?
Classic ni moja tu, usikubali kusikiliza vingine. We started operating, si ndo basi ya kwanza kutoka Tanzania kuelekea Kongo. Kipindi hicho hamna lami, watu ilikuwa hawezi kusafiri ndani ya Kongo, ilikuwa kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine shida, unachukua wiki mbili, wiki. Ila kwa sasa upande wa Kongo tunatoa gari zaidi ya 20 kwa ruti moja kutoka Lubumbashi kwenda Kolwezi na kutoka Kolwezi kurudi Lubumbashi. Tuna trip zaidi ya 20 kwa siku. Ila kuna kipindi ukifikiria tulikuwa na gari moja wiki nzima. Na labda tumuombe Mungu, tuko mbeleni hatujui, lakini we hope Southern Classic Coach itakuwa hivyo hivyo kwamba tutaoperate ndani ya nchi na pia international.
Bana, kama unavyosikia huyu jamaa ndo ana supervise route zote na mambo yote ambayo yanafanyika hapa Afrika Kusini. Kwa hiyo anakuambia huenda huko mbele kama mambo yanakuwa mazuri, kama tutawasupport ndugu zetu hawa, Wanaweza wakafanya trip za local za hapa hapa. Unataka kwenda Cape Town watafanya hivyo, si ndio hivyo?
Yeah, that's it.
Okay. Niko kwa dereva hapa. Dereva bwana, wewe umekuwa kwenye huduma hii ya kuendesha mabasi for how long umekuwa na kampuni?
Hii kampuni niko muda mrefu sana, zaidi ya miaka hata 15. Ushafahamu? Niko na operate. Na zamani nilikuwa niko Kongo na kioperate ndani ya mji wa Kongo mpaka Kinshasa. Yeah.
Okay, mimi nataka nijue tu mabasi mazuri, mabasi yako vizuri na mnazidi kuya maintain. Nataka nijue tu service mnafanyaga vipi? Yani ile timetable yenu ya service inakuwaje na labda kwa upande wako kama dereva?
Hapo sija kupata vizuri, ni service ya gari ama service ya abiria?
Service ya gari.
Oh, service ya gari tunafanya service kila baada ya kilomita 10,000. Tunamwaga oili, tunacheki gearbox oili, tunacheki differential oili na vitu vyote ambavyo vinahitaji kubadilishwa kwa wakati huo.
Okay, kwa hiyo mizigo yani mizigo na watu wanaotembea wako comfortable kabisa kwamba gari ziko kwenye service ya na ubora wa hali ya juu.
Kwa gari zetu tuna guarantee na service yake ni bora. Huwezi kusimama njiani kwa jambo dogo tu, labda litokee la emergency, lakini uhakika wa safari upo bila kusimama njiani.
Sawa sawa. Bana, kama unavyosikia umeona bwana. Na maswali ni mengi lakini najua tutaendelea kuwahoji, umeona bwana, tutaendelea kupata maswali mengi zaidi. Labda tu niwape fursa wazungumze chochote ambacho wanahisi kitafaa. Labda nianze na upande wa dereva kwanza. Dereva, kitu gani ambacho unahisi labda watu hawajajua kutokana na huduma za basi la Classic Coach ili waweze kujua leo hii?
Mimi ninavyotoa rai yangu kwa abiria, matangazo yapo kama hivi, wanaposikia matangazo kama haya waje kwa wingi. Gari zetu sisi hazina shida yoyote, service yetu kwa abiria ni nzuri sana. Unaona, abiria anapokuwa na matatizo tunamsaidia njiani. Kwa hiyo wakipanda, wakati wanaposhuka, basi wawape taarifa wenzao, sababu ni kampuni ndio imeanza, taarifa haijasambaa sana. Kwa hiyo waambizane wenyewe kwa wenyewe jinsi wanavyopanda na waambizane jinsi ya huduma zetu zilivyo. Unaona, waambizane wapate kuja kwa wingi, sisi tunawakaribisha kwa wingi sana wakuja hapo.
Asante sana dereva. Kitu ambacho nimekiona kwenye basi za Classic Coach, nimeona madereva wengi hawajachukua vijana kabisa. Yaani madereva ni watu ambao wanajielewa, wanajitambua. Yaani hata kama unavyoona wanavyohojiana nao, kuna maswali fulani ukiwauliza wanajibu kwa utulivu na kwa uelewa na kwa ufasaha, wanajua kitu wanachokifanya. Ndugu yangu, mimi nirudi kwako supervisor kabla hatujamaliza. Nataka tu niambie kitu gani ambacho unacho au ambacho unaweza kuambia watazamaji wetu na baadhi ya abiria ambao wanatuangalia, kitu gani ambacho labda wanahitaji kujua ambacho labda mimi sikijui au wao hawakijui.
Yeah. Kwanza, although sisi ni tunatoa huduma na nyinyi ni wateja, mkija hapa ni wote tunakuwa familia. Hatujali kama wewe ni Mkongo, umetokea Burundi, umetokea Kenya, wote ni familia na tutakusaidia, tutafanya tuwezavyo. Kama una shida yoyote tutaitatua na tutahakikisha unapata the best service. And niwaambie tu kwamba siku zote mwanzo unakuwa mgumu, lakini kwa sisi tunaanza kuona afadhali kidogo sasa hivi, maana tushaanza kuzoea nchi na tushaanza kuzoeana na watu wengi hapa. Pia we have a lot of support from watu mbali mbali tu hapa karibu, na support ya Tanzania actually. You guys are showing up kila muda, yani mnakuja mnatusupport kwa wingi, mizigo ya kutosha. Tuwashukuru tu kama ni mteja wetu na kama ni mtazamaji tu wa KazikaziTV. Tuwashukuru na tunawakaribisha. Asanteni sana.
Bwana, wamemaliza kila kitu. Usiache kulike, usiache kucomment na kuendeshea kipindi hichi. Naitwa Mzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita Kazi Kazi. Asanteni sana. Bwana, shukran. Shukran sana bwana. Okay.